Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ninashukuru kwa niaba ya benki yetu ya Mkombozi kupata nafasi hii. Kwa majina naitwa ndugu James Manyama, ni meneja mwandamizi Benki ya Biashara Mkombozi. Benki yetu ya Mkombozi kwa dakika 5 hizi nakusudia kuleta machache kwenu ninyi ambao ni wanafamilia wa benki hii ya Mkombozi, kwa sababu ni benki yenu. Benki yetu ya Mkombozi imekuja na huduma mbalimbali ambazo tunazileta kwenu na ninyi sasa mzitumie ili kuleta matokeo ya kile ambacho benki imekusudia. Kuna huduma tumeileta inaitwa huduma ya Sadaka Digital. Katika kuboresha teknolojia, benki yetu imeleta ufumbuzi wa kuhamasisha makusanyo mbalimbali katika parokia zetu kidigitali kwa mfumo ambao utakuwa ni salama, lakini pia utapunguza upotevu wa mapato kwa namna yoyote ile. Na tunavyozungumza sasa, takribani 50% ya parokia zetu kwa Jimbo Kuu la Dar es Salaam zimekwisha jiunga na huduma hii ya Sadaka Digital. Wito wetu ni kuomba basi parokia zote ambazo hazijafanya hivyo basi muweze kujiunga, kwa sababu faida yake ni kwamba michango pamoja na makusanyo yote yanafanyika kidigitali. Kwa hivyo upotevu wa fedha unakuwa umepungua sana, lakini pia hata usalama wa zile fedha unakuwa ni wa kiwango cha juu. Kwa hivyo nitoe wito na niombe mababa paroko, lakini pia na viongozi wa halmashauri za walei katika maparokia mbalimbali, hasa yale ambayo hawajajiunga na huduma hii ya Sadaka Digital, basi waweze kufanya hivyo. Lakini katika hilo hilo, katika kuboresha huduma hizi za kidigitali, benki yetu imekuja pia na huduma ya internet banking. Kwa hivyo mteja wetu anaweza akatumia internet kupata huduma mbalimbali popote alipo. Hana sababu ya kufika tawini, hana sababu ya kuja pale ambapo kufika tawi lolote ili aweze kupata ile huduma. Kumbe popote pale alipo anaweza akapata huduma ya kibenki kupitia huduma hii au platform hii ya internet banking. Sambamba na hilo, tuna huduma ya mawakala. Kupitia mawakala wetu sasa, mteja wetu yeyote, vikundi, jumuiya ndogo ndogo, vyama vya kitume, parokia, wanaweza wakaweka fedha zao kupitia mawakala wetu na zikawa salama kabisa. Lakini pia hata mtu binafsi ana uwezo wa kuweka na kutoa fedha zake bila tatizo lolote. Kwa hivyo kumbe hata wale ambao wanataka kupitisha mishahara yao kupitia benki ya Mkombozi wanaweza wakafanya hivyo, kwa sababu mawakala wetu wamesambaa Dar es Salaam, lakini pia na mikoani wako wengi kabisa. Kwa hivyo nitoe tena wito na nihamasishe kwa jumuiya zetu ndogo ndogo, vyama vya kitume, parokia zetu, lakini pia na mashirika ya kitawa, basi tupate na tufungue akaunti benki ya Mkombozi, kwa sababu sasa ni rahisi sana kuweka fedha, lakini pia ni rahisi sana kuchukua pale ambapo kutakuwa na uhitaji huo. Lakini kwa dakika hizi mbili zilizobaki, nieleze pia huduma muhimu ambayo pia tumekuja nayo kama benki. Baada ya kueleza haya maboresho katika mfumo wa kidigitali, tuna huduma ya akaunti ambayo tumeianzisha inaitwa Community Current Account. Akaunti hii ni mahususi kwa ajili ya vyama, kwa ajili ya parokia zetu, kwa ajili ya jumuiya ndogo ndogo, vyama vya kitume, lakini pia kwa ajili ya mashirika ya kitawa congregations, lakini pia taasisi mbalimbali ambazo tuko nazo, whether ni vituo vya afya ama hospitali ama shule katika levels mbalimbali. Sasa uzuri wa akaunti hii ni kwamba haina gharama yoyote ya uendeshaji. Hakuna makato yale unayoyasikia huko kwenye akaunti hii ya Community Current Account, tumeondoa makato. Kwa hivyo mteja anahifadhi fedha zake, ziko salama na hazipungui kwa sababu hakuna makato yoyote ambayo anakutana nayo. Sasa nitoe hamasa kwa jumuiya zetu ndogo ndogo. Najua tuna utaratibu ule wa kuweka fedha na namna hiyo, lakini basi tusiweke pahala ambako kuna makato ya kila mwezi. Hebu tupeleke Mkombozi Benki ambako hakuna makato, hakuna gharama za uendeshaji. Lakini pia parokia zetu tuhifadhi fedha kupitia benki yetu ya Mkombozi, kwa sababu akaunti ile ya Mkombozi haina makato, akaunti hiyo ya community haina gharama za uendeshaji. Lakini pia mashirika ya kitawa nihamasishe viongozi wakuu wa mashirika Kwa namna ya kipekee basi waje wafungue akaunti benki yetu ya Mkombozi, kwa sababu akaunti hiyo haina gharama ya uendeshaji, na wakati wowote, muda wowote ukihitaji kuchukua fedha zako kwa ajili ya matumizi mbalimbali, una uwezo wa kutumia. Lakini pia nitoe hamasa kwa taasisi mbalimbali, shule, vyuo, hospitali na vituo vingine vya afya, basi na wenyewe wafungue akaunti hiyo, kwa sababu ndiyo makundi ambayo yanalengwa na akaunti hiyo. Sifa kubwa ni kwamba gharama zote za uendeshaji hazipo. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza, sasa mimi nina akaunti kule kwingine, itakuwaje tena sasa nikiwa na akaunti ya pili? Lakini kumbe kwa sababu hakuna gharama za uendeshaji, ukihifadhi fedha zako Mkombozi, hata kama kule kwingine kupo, huku Mkombozi hakuna makato. Kwa hivyo unaweza ukaweka fedha zako ziko salama na zisipungue wala kukatwa kwa chochote. Kwa hivyo natoa wito kwa kila mmoja wetu katika nafasi yako ulionayo, basi uweze kuiunga mkono benki yetu, na kupitia hapo basi tuweze kupata manufaa ya kuwa na chombo hiki ndani ya kanisa. Mwisho kabisa nitoe hamasa katika huduma nyingine ya mikopo ambayo benki yetu inatoa. Benki ya Mkombozi inatoa mikopo mbalimbali kwa taasisi zetu, shule. Tunafahamu sasa hivi kuna serikali inahakikisha inapambana kuhakikisha shule nyingi au zote zinakuwa na vyombo vya usafiri ambavyo viko kwenye hali nzuri. Benki ya Mkombozi inatoa mikopo kwa ajili ya vyombo vya usafiri. Kwa hivyo wale wamiliki wa shule ambao mabasi yao ya wanafunzi hayako katika hali nzuri, wanataka fedha kwa ajili ya kupata mabasi mapya mazuri, Benki ya Mkombozi tupo tayari na tunatoa fedha hizo kwa ajili ya kununua vyombo vya namna hiyo. Lakini pia ujenzi, miradi mbalimbali ya ujenzi inayoendelea, benki yetu inatoa mikopo kwa ajili ya miradi hiyo ya ujenzi katika maparokia yetu na katika maeneo mbalimbali ambako kuna ujenzi unaendelea, basi benki yetu inatoa hiyo mikopo. Lakini pia mikopo kwa wajasiriamali wadogo wadogo, bila kujali wana dhamana ama hawana, wanajiunga katika vikundi, lakini pia na wale binafsi, basi wanafika na kupata huduma kupitia Benki ya Mkombozi kwa maana ya kupata ile mikopo. Lakini pia na wafanyakazi wa serikali, wafanyakazi wa sekta binafsi, wote wanapata mikopo kupitia Benki ya Mkombozi. Kwa hiyo kumbe kama kuna mtumishi wa umma yuko hapa na anataka mkopo, basi benki yetu ya Mkombozi ndani ya masaa 24 unapata ule mkopo wa mfanyakazi wa serikali, lakini pia wa sekta binafsi. Na nazungumza hivyo si kibiashara, ni kweli ni ndani ya masaa 24 kwa sababu ndio utaratibu ambao tumejiwekea kwenye mikopo ya wafanyakazi wetu hasa wa serikali, lakini pia na wale ambao ni watu wanatoka sekta.